بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. فيا عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Watukufu katika imani, awali ya yote kabisa nazihusia nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko mafanikio ya mja wa Allah yanapopatikanika, lakini katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndipo adhabu za Allah juu ya mja zinazopatikanika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule mja ambaye aliyokwenda kinyume na amri zake, ama yule mja ambaye aliyokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika masala ya kheri kabisa. Watukufu wa Islamu, kuna hutuba ambayo nilikuwa nimekusudia kuiandaa na kuizungumza, lakini sitaweza kuizungumza. Badala yake nitazungumzia ahamiyatun au afdal salam, umuhimu wa kutoleana salamu. Ndugu zangu katika imani, ama ibada hii ya kutoleana salamu ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka toka pale ambapo alipomwandaa au alipomuumba mwanadamu Adamu wa kwanza, Nabiullahi Adam alayhi salam alipoumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala kuna maamkizi ambayo aliyomfundisha au aliyomwelimisha aweze kuishi nayo katika maisha yake ya ulimwenguni, na maamkizi hayo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka kudumu nayo na kuishi nayo. Kuna faida kubwa au nyingi zinazopatikanika kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanaotekeleza ibada hii ya kusalimiana, lakini pia kuna hasara kubwa ambayo inapatikanika kwa wale hawa hawa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu ya kutokutekeleza ibada hii ya salamu, ya kutoleana salamu, ambayo inapelekea kila mmoja baina yao kuwa na dhana kwa mwenzake, labda hili labda hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye lengo letu alikuwa au lengo lake lilikuwa ni kutuunganisha kwa pahala pamoja, wakunu ibadallahi ikhwana, kwamba waja wa Allah wote wawe ni watu wamoja, wawe ni ndugu. Lakini pia katika ibada hii ya kutoleana salamu ambayo wewe unaweza kuona ni kama ibada ndogo ya kawaida, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina daraja kubwa sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wale waja ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watekelezaji wa amri za Allah, watekelezaji wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuheshimu akatuita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie katika majumba yenu wala msiingie katika majumba yasiyokuwa yenu mpaka muombe idhini ya kuingia katika majumba hayo. Mtakapokuwa mmeidhiniwa kuingia katika majumba hayo, kisha tusallimu ala ahliha, kisha kinachofuata baada ya kuidhiniwa na kuingia, toeni salamu juu ya watu wenye nyumba hiyo au ya watu wa makazi hayo. Hii ndio adabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufungamanisha nayo ili kuishi nayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tadkhulu, msiingie, msiingie. Allah ameanza na katazo, msiingie buyutan, katika jumba la aina yoyote, ghaira buyutikum, majumba ambayo yasiyokuwa yenu, hata tastaanisu, mpaka mpate idhini ya kuingia. Mkishapata idhini ya kuingia, watusallimu ala ahliha, kisha mwasalimie wale mwakutao mle ndani au wale watu ambao wanaishi mle ndani, inatakiwa tuwasalimie. Sasa mada yangu iko hapa, watusalimu ala ahliha, kisha kutoleana salamu kwa ile jamii ambayo inaishi mle ndani au ndani ya ile nyumba. Wa maana salamu ayuha almu'minun, na maana ya umuhimu wa salamu ndugu Muislamu, hiya adduau bisalamati min kulli afa. Ala, kumbe salamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhimiza kutoleana salamu kwa sababu salamu yenyewe ni dua, ni dua ambayo Muislamu anamwombea Muislamu mwenzake, ni dua ambayo muumini anamwombea muumini mwenzake, kisha muumini yule anaitikia kwa dua kumwombea muumini mwenzake, min kulli afati, kutokana na matatizo yote ya maradhi. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa salamu, ndugu Muislamu, kwamba ile ibada ule utaratibu wa kutoleana salamu sisi tunauchukulia kwamba tunasalimiana tu. Hapana, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dua, ni dua ambayo wewe unamwombea Muislamu mwenzako, na yule Muislamu anaitikia kwa dua ya kukuombea wewe kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, afya. Lakini bilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, tunaweza tunaipuuza, tunapitana, unapita Waislamu wenzako hata wasalimii, na wao hawana habari na wewe kwa sababu hukuwasalimia. Pale ukipita kwa Muislamu mwenzako au kwa Waislamu wenzako usipowasalimia, umewanyima dua na wao wamekunyima dua, kwa sababu nao ungewasalimia, ungewaombea dua na wao wangeitikia kwa dua, tayari mshaombeana kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala hadha tajiduni mahabba bainakum, kutokana na utaratibu huu ambao unaishi nao wewe kuwasalimia wenzako na wao wanakuitikia, unafungamanisha mapenzi ya dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inafikia pahala wanakuzungumza kwa uzuri. Mashallah, Bwana Uthmani huwa hampiti ndugu yake katika imani illa sallama alayhi, isipokuwa anamsalimia. Hana biashara ya kutoka kumsalimia mtu. Hata ikitokezea umepita hukutoa salamu, wao watakujengea min babi ghafla, kwamba wewe umesahau, umeghafilika, kwa sababu si katika desturi yako. Lakini Anayokuwa anakupa nayo mtihani. Kuna daraja ambalo Allah akikuruzuku nafasi fulani, wallahi utawapita watu. Sasa kupitia daraja hilo huzalika kitu ambacho kinachoitwa al-ihtiqar, dharau. Na dharau, ndugu Muislamu, ni dhambi ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Dhambi ya kwanza ilitokana na dharau, ilikuwa ni dharau. Kwa nini dhambi ya kwanza? Ibilisi laanatullahi alayhi, Ibilisi laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yake, alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sasa mpe heshima Adam, mpe heshima mwanadamu huyo, amekuzidi vitu fulani, kuna vitu yeye kavifanya wewe hukuvifanya, umeshindwa. Ibilisi alikataa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Ibilisi, mpe heshima Adam. Ibilisi anasema no way, siwezi kumheshimu mtu ambaye ni kiumbe. Kwa nini umheshimu? Ibilisi akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Na hali kadhalika wengi wetu sisi, kutokana na nafasi tulizokuwa nazo, huwa tunaingiwa na hii tabia dhalima, tabia mbovu. Wewe unawapita tu watu wasalimii, unajiona khairu minhum, unajiona wewe ni bora kuliko wao, kitu ambacho hata Ibilisi ndio tabia aliyokuwa nayo kwa Adamu alayhi salam. Allah anamuuliza kwa nini humheshimu? Anasema Ibilisi ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani minan nar, mimi nimetokana na moto. Kwa nini nimsujudie au nimpe heshima, nimsalimie au nijidhalilishe, nijishushe kwa mtu ambaye, kwa kiumbe ambacho khalaqtahu min tin, ulichokiumba kutokana na udongo, tena udongo wenyewe mfinyanzi. Hii ndio dhambi ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika umma, dhambi ambayo inatokana na dharau ya Ibilisi kwa Nabii Adam alayhi salam. Hali kadhalika ukijivisha wewe mwana wa Allah tabia hii ya dharau kwa Waislamu wenzako, wallahi unajivisha tabia aliyokuwa nayo Ibilisi laanatullah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia mbovu aliyokuwa nayo Ibilisi. Watukufu wa Kiislamu, katika jambo hili la kusalimiana, kama tulivyozungumza katika mazungumzo yetu, ni dua ambayo wewe Muislamu unamwambia Muislamu mwenzako. Mtunzi wa Riyadhu Salihin anasema, wa idha qulta li shakhs, pindi wewe mja wa Allah utakapomzungumzisha Muislamu mwenzako, assalamu alaikum, amani iwe juu yako wewe Muislamu, fahadha yani annaka tad'u lahu an yusallimahu min al-marad min al-junun wa min sharri nas. Wewe unamwombea ndugu yako katika imani Allah amsalimishe kutokana na maradhi ya wendawazimu na shari zitokanazo na watu. Angalia mwanazuoni huyu wa Riyadhu Salihin anazungumza umuhimu wa kutoleana salamu, kwamba wewe au mimi ninapomtolea Muislamu mwenzangu salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mimi namwombea heri Muislamu yule, Allah amwepushe kutokana na maradhi ya ujununi, maradhi ya akili, au min shari nas, au na kutokana na shari zitokanazo na wanadamu. Wewe unamwombea na yeye anakurejeshea wa alaikum salam, amani ya juu yako, min kulli afat, kwa kila jambo la maradhi. Allah akuponye, Allah akuepushe, Allah Akuondoshee, Allah akutenge mbali na maradhi ya namna hiyo. Lakini sisi Waislamu, ukiwa katika daraja fulani au ukiwa katika position fulani au katika hali fulani, basi hutoweza wewe, unataka wewe ndio usalimiwe, yaani wewe usalimiwe, sio wewe wasalimie wenzako. Wewe unapenda usalimiwe, utapita utapita utapita, utamekaa mpaka inafika pahala unakudhania dhana ambazo sio nzuri katika Uislamu, ambazo wewe ulikuwa unatakiwa uziepuke. Salamu alaikum warahmatullah, wa alaikum salam warahmatullah. Huu ndio Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha kuwa nao. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anna rajula, hakika ya mtu mmoja wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipotaka kumuuliza Mtume, ayu lislamu khairu, hili katika Uislamu kuna majambo gani ambayo ni muhimu sana kuyafanya? Ayu lislamu khairu, ni Uislamu gani uliokuwa bora ili niweze kuufanya, Waislamu waweze kuufanya? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema, tut'imu ta'ama, kama una wasaa toa sadaka ya chakula, walishe watu ambao ni muhtajini, wenye kuhitajia chakula, walishe, usimwage. Kama unacho cha ziada, walishe watu ambao wanastahiki au wanapaswa kulishwa, walishe. Hutofilisika, hutochekwa, walishe. Hii ni ibada, ibada ambayo mimi na wewe tumeiacha. Mwezi ukasema leo ni Ijumaa, labda leo niko nyumbani, wacha niite watoto mayatima kadhaa nile nao chakula nyumbani. Na kutokana na hali hii kutokuwa nao Waislamu wengi hatunayo tabia hii ya kula pamoja na mayatima, ya kula pamoja na maskini. Ukiifanya tarajia kudhaniwa kwamba unatambika, labda unafanya kafara, kwa sababu ni ibada ambayo tumesahau, tumeziacha, tumezipuuza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume alipokuwa akimwelewesha mtu huyu anamuuliza ayu lislamu khairun, mtume akasema tut'imu ta'ama, andaa chakula walishilize wenye kustahili kupewa chakula, walishilize maskini, wapikie chakula mayatima, wale watoto ambao wasiojiweza wape chakula, na ikiwezekana wazazi wao waite mle pamoja au wapelekee majumbani mwao. Tut'imu taama, pika chakula wape watu, usiwe mchoyo, usiwe mchoyo. Huu ndio Uislamu. Tajlibu mahaba, huleta mapenzi baina yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea akasema, wataqrau salam, na toa salamu, watolee salamu, wasalimie watu, wasalimie watu, jamii zako wasalimie, ala man arafta wa man lam taarif, wasalimie, watolee salamu wale ambao unawafahamu wasalimie salamu alaikum, na wale wasiowafahamu wasalimie salamu alaikum. Sasa matatizo yanaanzia hapa, tulikwaruzana, hatuelewani, tuligombana, tulibishana, tukabadilishana mawazo ambayo yalikuwa ni tofauti, mpaka tunaondoka eneo husika, kila mmoja ana jambo lake ndani ya nafsi. Nani wa kumtolea mwenzake salamu? Hakuna. Hata ukimsalimia, kwa sababu mligombana, mlitofautiana katika maisha ya kawaida, nyinyi yale maisha yenu mnayaleta moja kwa moja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho ni haramu. Hata kikusalimia assalamu alaikum, wallahi hutoitika, kwa Kwa sababu tayari mshakwazana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la yahillu limumin, si halali kwa Muislamu, si halali kwa muumini aliyoamini nguzo sita za imani, si halali kwake an yahjura akhahu, awe mbali na ndugu yake, fauka thalath, zaidi ya siku 3, haitakiwi. Sasa nini kifanyike? Yaltaqiani, inafika pahala wanakutana, wanakutana, fayaridu hadha wa yaridu hadha, huyu anampuuza huyu, huyu anampuuza yule, hawasalimiani, kila mmoja kamkunjia mwenzake sura, kwa sababu tayari washakwazana. Magomvi yao au magomvi yetu tunabeba mpaka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema wa khairuhuma, na aliyokuwa mbora wao kati ya wale ambao wasiosemezana, alladhi yabdau bisalam, aliyokuwa mbora wao au aliyokuwa mbora juu ya mwenzake ni yule atakayemtolea mwenzake, atakayemwanza mwenzake, shekhe, salamu alaikum. Wewe mwachie dhima ile ya kutokuitikia salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kutoa salamu ni sunna, ama kuitikia ni wajibu. Wewe mtolee salamu, mwachie dhima juu yake, ahangaike na dhambi zake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Udu Allah wa amiru wa bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ayuha ikhwa, usikum wa usi nafsi taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninazihusia kwa mara nyingine nafsi zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu, hasatan bitaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo yanapopatikanika mafanikio ya hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ili tuweze kusalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima sisi tupate amri za Allah na kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi ukawa wewe ni mcha Mungu ikiwa unasalimiwa na Muislamu mwenzio, wewe umeuchuna, wewe umenyamaza, huwezi ukawa mcha Mungu. Huwezi wewe ukawa na sifa ya ucha Mungu hali ya kuwa huwasalimii Waislamu wenzako, una kiburi ndani ya nafsi yako kutokana na hali Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuruzuku, kutokana na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujaalia, aliyokuumba nayo, kutokana na sura ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametumba nazo, unajiona anta khairun, wewe ni bora. Katika Uislamu hakuna mtu bora, ndugu Muislamu, utambue hilo. Hata kama wewe utajinasilisha na kabila ambalo ni zuri hapa ulimwenguni au hapa Tanzania, la khairu, hakuna bora, lakini aliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu, yule mcha Mungu wenu na basi ndiyo aliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe umepata wapi saini ya Allah kwamba wewe ni mtu bora kiasi kwamba unawapita watu wasalimii, kiasi kwamba wewe ukisalimiwa huitikii salamu ya Allah? Umejijengea kijitabia fulani cha kiburi, labda baba yako ana nafasi fulani serikalini, labda wewe ni Mwarabu hivi, labda wewe ni Muha hivi, basi unajiona kwamba kabila lako ni tukufu, usalimie wenzako. Ukisalimiwa unavimbisha mdomo. Uislamu haukutambui, Uislamu unakukataa kutokana na tabia zako chafu. Uislamu unatutaka sisi waja wa Allah Kuwa na tabia nzuri zenye kupendeza katika jamii. Usiwapite watu, usiwadharau watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, anasema Mtume wa Allah anasema, anatuelekeza, anatufundisha, yani anatuhimiza na kutubembeleza, akituambia kwamba la tadkhulu ljannata, kati hamtaiona pepo ya Allah, hamtaingia peponi hata tuumini, mpaka muwe ni waumini, yani mpaka tumwamini Allah, mpaka tuamini nguzo sita za tauhidi: amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mpaka wewe uzikubali na uzifuate nguzo hizi sita, ndio utaitwa muumini, ndio utakuwa umeamini. Lakini wewe unaamini baadhi ya vingine huamini, bado sifa ya kuwa muumini bado. Ili uweze kuwa muumini kama ilivyo katika Uislamu, ili uweze kuwa Muislamu ni lazima ukubaliane na nguzo tano za Uislamu: kutoa shahada, kutekeleza ibada za swala kwa siku mara tano, utoe zaka kama una uwezo wa kutoa zaka, ufunge Ramadhani kama una uwezo wa kufunga Ramadhani, uende hija. Sio wewe una mali unaziweka ndani, kazi yako kuzihesabu, alafu unatarajia kuwa Muislamu. Halikadhalika, unapohitaji kuwa muumini lazima uamini nguzo hizi sita. Tupende tusipende, ndugu Muislamu, ni lazima tuzikubali nguzo hizi sita. Sasa tukishazikubali, tukubaliane na mafundisho tutakayokuwa tukielekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuwe tayari kuzifuata taratibu zote za dini. Udkhulu fi silmi kafa, ingia ndani ya Uislamu moja kwa moja. Lakini ikiwa unaambiwa ukweli, wewe unatafsiri vinginevyo, Uislamu unatofautiana nao. Uislamu hiya sam'i wa taa, Uislamu ni usikivu na utiifu, kusikiliza Allah anazungumza nini, Mtume anaelekeza kitu gani, na utiifu, Mtume Allah anazungumza hivi, inataka mimi na wewe nitii, hata kama mathalan una kanzu ya 300,000, wewe kaipunguze, kaipunguze iwe nisfu saa au isivuke kongo mbili za miguu, macho mawili, hata na suala yako ya aina yoyote ya gharama kaipunguze. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye atuumba, Allah ndiye alituumba. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba wanaume na akawaumba wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwongozo, Waislamu wa kiume watavaa hivi, wasiburuze suruali zao. Huu ndio Uislamu, iwe suruali iwe izari, tusiburuze. Kubaliana na mafundisho ya dini yako ya Uislamu. Si umekubali kwa Uislamu, kubaliana na hali hiyo. Na mwanamke pia inatakiwa aburuze, mwanamke inatakiwa aburuze. Kule kuburuzika baibui lake, unaweza ukajiuliza, ikiburuza itapitia kinyesi? Naam, ikitoka kwenye kinyesi itaburuza mchanga, ule mchanga utaujua unasafisha lile vazi la yule mwanamke. Sisi Waislamu wa kiume hatutakiwi kuvaa isbali, nguo ndefu, hatutakiwi katika Uislamu. Katika Uislamu hatutakiwi, yaani suruali zetu zote zinatakiwa ziwe juu ya macho mawili angalau ya miguu, zisiwe chini. Halikadhalika kanzu, rejea katika vitabu vyote, hata ukitokana hapa nenda kwa shehe wako yeyote, mwelekeze hili jambo, muulize, atakuelesha. Sasa Mtume anasema, nikimalizia hadithi yangu, anasema la tadkhulul janna, hamtapata pepo ya Allah hata tuumini, mpaka muwe waumini. Uumini wa hapa, ndugu zangu Waislamu, ni sawasawa umeshika kaa la moto. Ukiliachia lile kaa la moto, umewacha Uislamu.
Ili uendelee na Uislamu, endelea kuikumbatia hiyo. Kubaliana na kuchekwa, naam. Kubaliana na kubezwa, naam, ndio Uislamu. Ukiiachia ile kaa la moto, tambua umeuacha Uislamu, tambua umeuacha Uislamu, na Uislamu unachoma. Mtume akaendelea kusema, wala tuuminu hata tahabu, na hamtakuwa ni waumini sasa mliokamilika mpaka muweze kupendana, muweze kupendana. Yaani mimi na wewe lazima tupendane, lazima tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awana Mtume akasema, tambueni, zinduka, adullukum ala shay, nikufahamisheni juu ya jambo au juu ya kitu, idha faaltumuhu, mkikitekeleza uzuri wa kukitekeleza kitu hicho, tahabbtum, itakupelekeeni kupendana baina yenu kwa ajili ya Allah. Afshu salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Lazima tukubaliane kutoleana salamu katika jamii yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika kheri. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza mazungumzo yaliyokuwa mazuri kisha wanafuatisha kwa vitendo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna wa aqimus salat.